Na wanahabari lakini pia wanaotutazama hivi sasa, namna ambavyo nyinyi kama wachezaji mmejiandaa kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam.
Asante.
Sauti kidogo.
Juu.
Sauti, ongeza sauti.
Okay. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu kwa kufika siku hii ya leo kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam kesho. Kwa wachezaji tuna hali nzuri na tuna motivate, tunajimotivate sisi wenyewe kutokana na mechi zilizokuwa zimefuatana. Hatukupata muda mzuri sana ule wa recovery na kufanya mazoezi kwa pamoja, lakini tunaamini katika mechi ambazo tumecheza tumejuana zaidi na tumepata ule ufumbuzi kuelekea mechi yetu ya kesho. Kwa hiyo sio mechi ndogo, ni mechi kubwa na Azam wako vizuri, lakini naamini tutafanya vizuri katika mechi ya kesho na tunaweza kutoka na ushindi kama tutafuata zile principles za mwalimu na mipango ya mwalimu jinsi atakavyoiweka. Naamini tutapambana na kupata matokeo.
Shukrani. Maswali kwa mchezaji? Yes.
Ya, naamini hivyo kama mwalimu ataniweka kwenye kikosi, nikipata nafasi, naamini nikimtanguliza Mwenyezi Mungu naweza kufanya vizuri kutokana na mwalimu jinsi mbinu anazonipa na nafasi ambayo atanipatia, basi nitaweza kumuonyesha kuwa na mimi nahitaji sana kuwepo katika kikosi cha Yanga African na kupambania kikosi cha kwanza katika timu.
Swali?
Ya, kila binadamu anapata hali ya uchovu na sisi kama wachezaji tunapata hali ya uchovu. Lakini kutokana na hii ni kazi yetu, hatuna kazi nyingine zaidi ya hii. Kwa hiyo kiukweli tumejipanga vizuri, hata kama tulikuwa na michezo ambayo ilikuwa inafuatana, lakini tunajua hii ni mechi kubwa, kwa lazima na sisi twende kikubwa. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo mtu yoyote akisikia Yanga dhidi ya Azam kidogo lazima apate mushkeli kidogo, kwa sababu ni mechi ambayo sio ndogo. Kwa hiyo tunaamini tutaenda uwanjani kwa ajili ya kupata matokeo. Naamini tukipambana na tukifuata mbinu atakazogea mwalimu, basi naamini tutaweza kufanya vizuri.
Swali la mwisho.
Kwa mechi tulizocheza na ushindi tunaopata, kiukweli tunapata morali mkubwa mkubwa sana, yani morali kubwa sana. Kutokana kama mnacheza mechi na mnashinda na mnaenda kwenye mechi ambayo ni kubwa, basi mnakuwa na ile morali ya kushinda. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hizi mechi ambazo zinaendelea na zilizopita kuweza kupata matokeo mazuri ambayo si mabaya. Kwa hiyo na morali hiyo tunaihamishia katika mechi yetu ya kesho dhidi ya Azam ili tuweze kwenda kupata matokeo mazuri.
Shukrani sana mzee.
Asante.
Naam, alikuwa ni
Okay, hapo fresh.
hiyo sauti
Asante sana, nashukuru kwa nafasi hii. Sisi kama wachezaji pamoja na benchi la ufundi tumejiandaa vizuri na kila mtu morali yake ipo juu kuelekea mchezo wa kesho.
Maswali kwa mchezaji?
Kwa sisi wachezaji kwa kawaida mechi kama hizi zinapokuwa zinakuja mbeleni kwetu, ina maana huwa tunajiandaa vizuri, ina maana tupo tayari kupambana na yoyote ambaye anakuja mbele yetu. Yaani kuhusu swala la ubora wa wachezaji wao tunawaheshimu wao na naamini kesho mchezo utakuwa mzuri. Hiyo. Mechi huwaga zinakuwaga ngumu sababu unajua Yanga wanajiandaa wao kama wao na sisi pia tunajiandaa. Kwa hiyo kwenye swala la nyakati gani zinakuwa ni ngumu kwa upande wetu, da, hapana, siwezi nikasema kwa sababu sisi tunajiandaa na wanajiandaa. Yanayokuwa yanatokea mwisho wa siku ni matokeo ya mpira, unajua. Kwa hiyo ni hivyo.
Swali kwa mchezaji?
We know that we need to be strong defensively first, and after that we can attack with a correct plan, you understand? So, but one more time, we will keep our philosophy. This is what we said since the beginning of the season. It's not because you play Yanga, you play this team that you change your philosophy. We have our one philosophy. We follow this philosophy until the beginning, since the beginning until the end, and nothing will change in that.
Coach, any call to Azam FC supporters and NBC Premier League supporters?
We need, of course, the support of our fan. That's important. There's more chance to have more Yanga fans tomorrow in the stadium, but it's like that. It's normal. It's a big club.
And we are a young club, but if all the support, Azam supporters can come, they are welcome. We need them, and for sure they will enjoy the game.
Naam, alikuwa ni kocha swali.
We have some players who are missing, some players with big injuries like Ali Ahamada, Alassane, Sebo, Maliku, Bajana, and I think that's so, and Amoa, sorry. So of course some players are missing, but we are playing without them since few weeks now, and sometimes you don't have the choice. It's like that. That's the life of a team, and it can be a problem, but we have players who are ready to play, so it's okay.
Okay, thank you coach. Naam, alikuwa ni kocha mkuu.